Na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi amemtakia kila laheri mshambuliaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na klabu ya TP Mazembe Mbwana Ali Samatta katika kinyang'anyiro cha kuwania uchezaji bora wa Afrika na ufungaji bora wa mwaka. Malinzi amesema ni faraja kubwa kwa Tanzania kwani heshima ya soka la Tanzania itapanda endapo Mbwana Ali Samatta atatoa tuzo moja miongoni mwa hizo ama kutoa zote mbili. Ahmed Ali na simulizi zaidi.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza orodha ya wachezaji 10 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi barani humo. Katika wachezaji hao 10 yupo Mbwana Samatta. Hii ni kusema kuwa hata kama asipotwaa tuzo hiyo, lakini maana yake ni kuwa Samatta ni miongoni mwa wachezaji 10 bora wa bara hili. Rais wa TFF Jamal Malinzi anasema mafanikio ya Samatta ni mafanikio ya taifa.
Heshima na fahari kubwa sana kwa Tanzania kwamba kijana wetu Mbwana Samatta amekuwa nominated katika kinyang'anyiro cha kuwa mchezaji bora barani Afrika wachezaji wa ndani, haijawahi kutokea.
Malinzi pia ameitakia kila la heri klabu ya TP Mazembe iweze kushinda fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya USM Alger, akiamini kuwa ushindi huo utawapa morali wachezaji Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu kuelekea mchezo wa Tanzania wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia dhidi ya Algeria.
Na kwanza tunafahamu siku ya Jumapili fainali tarehe 8 klabu bingwa ya Afrika, Thomas Ulimwengu, Mbwana Samatta na vijana wote wa timu ya TP Mazembe tunaombea wafanye vizuri, kwa sababu TP Mazembe akiweza kutoka klabu bingwa ya Afrika kwa namna moja au nyingine itakuwa ni heshima kwa Tanzania, itakuwa ni mara ya kwanza wachezaji wa Tanzania kuweza kutoka klabu bingwa ya Afrika, na tunaamini kwamba matokeo mazuri ya mchezo wa Jumapili bila shaka kijana wetu Mbwana Samatta yatamuongezea fursa au nafasi ya kuweza kuwa mchezaji bora Afrika.
Hii ni mara ya kwanza kwa Samatta kuingia katika 10 bora ya wachezaji wa Afrika. Mbali na uchezaji bora, Samatta amekikaribia kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora, kwani sasa ana goli 7 na endapo akifunga goli moja tu katika fainali yao ijayo, basi atatwaa kiatu hicho. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.
Mwisho.